Young Africans kama kawaida hawapoi hawaboi. Baada ya kusaini ama kufanikiwa kupata saini ya Musa Bala Conte na kufanikiwa kumsainisha mkataba mpya Mudathir Yahya, mabingwa hao wa kihistoria wapo mbioni kutangaza mashine nyingine muda wowote kuanzia sasa. Kwa uhakika wa taarifa hizo, muda sio mrefu hapo tutaungana moja kwa moja na msemaji wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe, angalau atudokeze mwenyewe wanasemaje bana leo Atupe hata quality chache za huyu mchezaji.
Kidogo tu
Maki asije akawa anatusubirisha hapa afu kumbe sio mchezaji wala nini.
Ah, jamaa wachezaji wa Kiafrika anatoka sehemu moja nondo akija
Yaani sio kwamba huyu hapa bana Ali Musa Shaban Bala Conte Kamwe
Kuna jina umelisahau hapo ndugu yangu
katikati hapo.
Eli Eli
mwanzo. Hiyo Ali ilikuwa zamani,
sasa hivi Eli.
sasa hivi ni Eli Shaban Bala Conte.
Hatari. Mi bwana mgeni kwenye Eli huku.
Oh, hujui.
Mgeni eh?
Mgeni kabisa.
Basi usijali, muda sio mrefu, wageni wako wengi, muda sio mrefu utaniona mahakamani nikienda kubadili hilo jina ndugu yangu.
Kuna bidi unakwenda kusaini pale unakula kiapo.
Kwa sababu nimepewa ushauri huu na rafiki zangu wa Kinshasa kwamba jina la Eli limekaa kifedha fedha, lina nyota, kwa hiyo nitumie hiyo Eli na niachane na Ali.
Ndio.
Ni technicality kidogo tu ukiangalia hapo Ali.
Kweli bwana, kiufundi unabadilisha herufi chache tu, moja tu tuseme.
Chache sana.
Da. Ali Shabani Kamwe Eli bwana, kumradhi.
Nimepokea.
Bwana, kipita mtandaoni huku kurasa ya Young Africans Instagram unasema na leo tena kaa tayari, ni moto juu ya moto. Leo hii tunaoijua ama leo ipi?
Sahihi. Ni leo hii tunayojua, leo hii ambayo mimi na wewe tunazungumza hapa, leo hii kabla saa 6 usiku haijafika, Young Africans tutakuwa tumedondosha chuma cha pili ambacho tumekisajili msimu huu. Msimu huu tulichokiamua hapa kwenye kutambulisha wachezaji, tusitabirike, yaani tunashusha vyuma vile ambavyo sisi tunaona inafaa tufanye. Unajua, ukishakuwa na wachezaji wazuri, ukishapata top signing kwenye dirisha la usajili, ukishatumia fedha ya kutosha, basi kuwatambulisha hao wachezaji upati wasiwasi. Ndugu yangu Ahmed Abdalla, huwezi kuwa unasajili wachezaji kama unauza bangi, yani unajificha kweli kweli, unakuwa na wasiwasi. Sisi ambao tuna top signing, top players, tunachagua mchana, tunachagua asubuhi, tunachagua usiku. Kwa hiyo leo kabla hajafika saa 6 usiku tutaweka chuma kingine cha pili ambacho tumekichukua kwenye dirisha hili la usajili.
Unaweza ukatudokeza ni eneo gani mnakwenda kuliboresha? Wala jina ustaji wala ni asitaki chochote. Tudokeze tu.
Tumeboresha maeneo mengi kwenye dirisha hili, lakini kwa sababu we ni mtu muungwana na umeniuliza kiungwana, na mwanzo ulikosea kuniita jina langu ukaomba radhi ukanitambua kama Eli, leo tunakwenda kutambulisha mtu kwenye safu yetu ya ushambuliaji.
Ndio. Naam. Ndio. Bwana.
Makombe yanachukuliwa kule mbele shahe, na kule mbele tumeweka nguvu kule. Wewe usione hapa katikati unasikia watu tetesi zao wanasajili tu mabeki, kuna kitu wamekiona.
Hey. Wamechungulia.
Watu wamechungulia ndugu yangu. Unajua ukiwa unafanya usajili huu ukitafuta zile grade A, yani sawa sawa, wewe si una familia nyumbani?
Ndio.
Yes, ukiwa unakwenda sokoni kununua mchele na mkeo, grade A ikiisha, utaanza kupelekwa kwa grade B ambao kila mtu atakuwa ana mashaka mashaka. Kwa hiyo grade A imeshakwisha sasa hivi kwenye soko la usajili, na Yanga tumechukua asilimia kubwa ya grade A, player wa viwango vya juu. Kwa hiyo tumeangalia pia safu yetu ya ushambuliaji, tumepunguza baadhi ya watu. Nafikiri taarifa kamili itatoka kesho. Wako wachezaji ambao subra walikuwa hawana wakatupiga thank you, tumewaelewa, lakini tunapungukiwa na baadhi ya wachezaji kwenye safu ya ushambuliaji. Kesho sisi tutatoa taarifa rasmi sasa kama club, wachezaji ambao tumehagana nao msimu huu, lakini pia itakuwa ni mgawanyiko wa pande mbili. Kuna ambao mikataba yao imekwisha na kuna ambao mikataba yao tumeivunja kwa sababu mbalimbali za kiufundi na ni makubaliano ya pande zote mbili.
Lakini pia tutakuwa na wachezaji ambao hawa tumewatoa kwa mkopo, na ishu ya mkopo unajua yenyewe ni endelevu, kwa sababu bado ligi haijaanza, timu nyingine barua zinatumwa nyingi, kwa hiyo kuna discussion ambazo zinaendelea ambazo zimekamilika, tutatoa taarifa, bwana mchezaji fulani tumemtoa kwa mkopo kwenda timu fulani. Zikiwa hazijakamilika, tutatoa taarifa kikosi chote ambacho tumebakiwa nacho kwa ajili ya msimu ujao.
Sports Court.